Na mauaji ya Shakahola imeendelea mahakamani Mombasa, huku sasa shahidi mmoja akijitokeza leo kukana ushahidi wake wa hapo jana. Shahidi huyo akisema kuwa mengi aliyosema kuhusu mienendo ya mhubiri tata Paul Mackenzie hayakuwa ya kweli, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Kufa mwaka wa 2019.
Yeye alikufa 2016.
Sorry?
Alikufa 2016.
Nyanya alikufa 2016.
Alipofika kizimbani hapo jana, shahidi JCK alieleza mahakama kuwa ana umri wa miaka 17 na kuwa babake ndiye aliyemtoa shuleni, ila alikuwa amekamilisha shule ya msingi.
Mama wako ni upi? Uliwacha shule ama baba alikutoa shule katika grade 4?
Mama ndiye alikutoa shule.
Baba ndiye alikutoa shule.
Leo wakati wa kujibu maswali kutoka kwa wakili wa Paul Mackenzie na washukiwa wengine, shahidi huyo alibadilisha maneno na kukanusha madai hayo, akisema kuwa ana umri wa miaka 18
Sema kwa sauti.
Natoka Shinyanga.
Hamkuishi Nyali.
na hivyo hakukamilisha masomo ya shule ya msingi.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ulidanganya kwa kinywa chako. Haukuwahi kalia mtihani wa KCPE.
Anadai taarifa aliyoandikisha na ushahidi aliyotoa hapo jana ilichochewa na ushawishi ili kumwezesha kuepukana na mkono wa sheria, na kuwa waliohusika katika njama hiyo ni mamake mzazi, washauri nasaha pamoja na makachere wa DCI waliokuwa wakichunguza mauaji ya Shakahola.
Kulikuwa na afisa akakupa muda wa kujadiliana. Kweli?
Ndio.
Na hivyo ndivyo ukapanga vile utasema.
Ndio.
Ulipanga vile utasema wewe na nani? Wewe na afisa ama wewe na mtu mwingine?
Nilipanga, tulikuwa tuko na mambo pia tukiuliza maswali, kwa sababu kwa tunauliza maswali ndio tuingie ndani, kwa sababu sijui kama alikuwa anataka nini, ndio mpaka akasema wewe sema hivi ndio. Sasa mimi nilipo, kwa sababu nilipenda naweza chukua muda wote niulize swali. Sasa ndio jambo hilo ambalo ameniambia, yaani ilikuwa ni kama kufanya kweli, yaani serikali kama niko na hatia.
Shahidi wa tano kuingia kizimbani alikuwa ndiye aliyekuwa OCS wa kituo cha Langobaya wakati wa matukio ya Shakahola, ambaye alieleza yaliyojiri na changamoto za usafiri msituni Shakahola. Hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa anatazamiwa kuendelea kusikiza kesi hii hapo kesho, mashahidi zaidi watakapofika mbele yake. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.